Mtazamaji wa Nish TV, karibu kwa wakati mwingine tena bana. Leo tunakuletea hizi ni habari za michezo zinamhusu star na nyota wa mchezo wa mpira wa miguu, yani usi mwingine ni Karim Benzema, namba 9 mgongoni. Watu wengi sana wanapenda kumuita ustaz. Wanakwambia Karim Benzema ambaye sio wa mfungo ni tofauti na yule Karim Benzema wa mfungo, yani mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwamba ukimkuta ashaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani utatambua kwamba yeye ni nani bana. Tutamtambua kwa mengi na kwa mengi anayofanya pale kwenye klabu yake ya Real Madrid ni makubwa sana, akisaidia timu yake kubeba ubingwa wa ligi hiyo wa La Liga, lakini akisaidia klabu yake pia kubeba kombe la UEFA Champions League, na lakini tukimuona akibeba kiatu cha ufungaji bora kule UEFA Champions League, lakini pia akibeba kiatu chake cha kule kwenye ligi yake anayocheza ya La Liga, lakini kikubwa zaidi ilikuwa ni kwamba akichukua Ballon d'Or. Hii ni kwamba ni heshima kubwa sana kwake kuwa mchezaji bora na mkubwa wa dunia mwaka 2022. Huyo ni Karim Benzema. Lakini tunaangalia ulivyoanza msimu wake 22-23 pale La Liga ameweza kuanza vibaya, akianza na majeruhi, lakini mpaka sasa hivi ameweza kurejea akifanya vyema kweli kweli, anaendelea kukiwasha kwenye ligi pale, ligi ya pale nyumbani, si pengine pale ni La Liga. Sasa bana, mwamba huyu mpaka sasa hivi of course ameweza kufanya makubwa, ameweza kuisaidia klabu yake, ameweza kucheza kwa bidii, amejituma, ameweza kufunga magoli mengi na mpaka sasa hivi ni mchezaji ambaye timu yake inashika namba 2 kule La Liga ikiwa na pointi 59 nyuma ya Barcelona. Bana. Sasa mpaka sasa hivi Karim Benzema anashika nafasi ya pili kwenye ufungaji kule La Liga akiwa na magoli 14 nyuma ya Lewandowski mwenye magoli 17. Unaweza kuangalia ni magoli matatu mpaka sasa hivi anamzidi, lakini Karim Benzema hajacheza michezo mingi na alikuwa kwenye majeruhi. Sasa bana, hivi karibuni ilikuwa juzi, alikuwa ni mechi walikuwa wanacheza, ilikuwa ni Madrid dhidi ya Real Valladolid. Sasa bana aliweza kufunga hat-trick ndani ya dakika 7. Imagine Karim Benzema, wanakuambia ni ustaz. Ukimkuta kwenye mfungo wa Ramadhani huyu ni tunamuita ustaz, sio mwingine, huyu ni Karim Benzema. Bana aliweza kufunga hat-trick, yani magoli matatu ndani ya dakika 7. Kwa na kuisaidia timu yake kuweza kuondoka na ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Real Valladolid. Imagine. Sasa bana, ukiachana na trick hiyo, sasa juzi ilikuwa ni mechi ya Copa del Rey, yani ilikuwa ni second leg dhidi ya Barcelona, na tukumbuke mechi ya kwanza Real Madrid waliweza kupoteza akiwa uwanja wa nyumbani Santiago Bernabeu, walitandikwa goli 1-0 dhidi ya Barcelona. Lakini sasa mechi ya juzi tunasema second leg, yani kuweza kuwania kwenda kucheza final ya Copa hilo la Copa del Rey. Sasa ameweza kufunga hat-trick nyingine na kuisaidia timu yake kushinda goli 4-0 dhidi ya Barcelona na kufanya aggregate kuwa goli ni 4-1. Sasa unaweza kuona ni kwa jinsi gani Karim Benzema anafanya makubwa kwenye soka. Na baada ya kuisaidia timu yake kupita katika hatua hiyo, ni sasa wanaenda kucheza fainali dhidi ya Osasuna ambao waliweza kumuondosha Atletico Bilbao kwa aggregate ya 2-1 baada ya kumalizika kwa mchezo wao ulimalizika 1-1 na kumfanya Osasuna kuwa na goli 2 na Athletic Bilbao kuwa na goli 1, kwa ikawa aggregate ya 2-1. Kwa sasa fainali ya Copa del Rey itamkutanisha na Real Madrid dhidi ya Osasuna. Sasa kwa hali ya kawaida unaweza ukaniambia nini kitatokea? Kule Vini, kule Benzema, kule Rodrigo na katikati mzee mwenyewe Luka Modric. Je, Osasuna atatoboa? Sasa ndo natakiwa ujue ni nani. Sasa Benzema huyu ni mtu mkubwa bana, ameweza kufanya makubwa na ndio maana tukaamua tukuletee story yake uweze kumjua bana. Huyu ni raia wa kule Ufaransa na ni mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa. Bana, hii ni Nish TV. Usisahau kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu hizi. Bonyeza alama ya kengele. Tukutane wakati mwingine. Bye bye.